Ni muhimu kwa Wamasai wote duniani kote, Hata Kenya, popote pale wanaheshimu kwa sababu ya upekee ulionao mlima.
Hata Kenya. Maana yake nini Ol Doinyo Lengai?
Ni mlima wa Mungu. Na ni kwa nini kuna milima mingi? Ni Mungu ndio yupo pale. Ndio.
Aha.
Ndio. Watu wengi wa sehemu mbalimbali wakiwa na shida yeyote wanakuja kuomba, na kutokana na ile imani yao wanapona na wanapata kile walichokiomba. Ndio.
Kuna kuhiji hapa Maasai, yani katika maisha yake lazima afike hapa mara moja kama Waislamu wanavyofika Maka.
Yaani Wamasai wengi kila mwisho wa mwaka au mwanzo wa mwaka lazima wakafanya sacrifice pale.
Afike.
Kuna sehemu kuna mti mkubwa.
Tutapita.
Ndio, haipiti pale karibu na mtakapopita, lakini inapita kushoto wa ile, yani wa ile Ndio mtaambiwa.
Tutaambiwa. Yani pale ndio sehemu ya Masai kusema kweli, sio sehemu ya watalii.
Ndio, Ndio, sio sehemu ya watalii, ndio.
Ehe, Ehe.
Lakini iko mbali kidogo na ile starting point.
Ehe, ehe.
Ndio. Ndio.
Sasa Ol Doinyo Lengai ni mlima wa hatari. Kuna hatari yoyote?
Kwetu sisi hatuoni kama ni hatari, lakini watu wengine wanatuambia ni hatari, lakini sisi hatujawahi kuona uhatari wake. Kwa sababu tuko hapa inalipuka mara kwa mara, lakini hatujawahi kupata madhara au any negative impact. Sasa kipindi kile 2008 ilikuwa ni heavy eruption. Tulikuwa hapa kote ilikuwa under ashes, lakini hamna kitu yote ambayo imepatikana na madhara kwa sababu ya kulipuka. Hapana. Hamna mtu ambaye amewahi kupoteza maisha kwa sababu ya Ol Doinyo Lengai. Hamna mtu amepoteza makazi kwa sababu ya Ol Doinyo Lengai.
Mlima tunaopanda ni mlima muhimu sana kwa Maasai kidini.
Yes. Ndio.
Ehe. Sasa kuna maandalizi yote tunapewa, maanake kama tunaingia msikitini kuna Muislamu atatuelekeza, kama tunaingia kanisani na hujawahi kuingia kanisani kuna mtu atasema inabidi uvue kofia, vitu kama hivyo. Je, tuna maelekezo yote tunapata kabla ya kupanda?
Okay, utapata maelekezo kwa yule guide wa Kimasai ambayo utaendana naye.
Aha.
Ndio. Kuna maelezo utapewa kwa sababu ile ni mlima muhimu sana kwa mila ya Kimasai. Ndio.
Nashukuru sana.
Ndio, mtaenda kubarikiwa.
Hivi unajua naheshimu dini zote, mila zote. Unaona, ndio maana napenda sana kupata baraka kabla kuingia sehemu yake.
Ndio. Lazima utabarikiwa. Na umeshabarikiwa kuwa chini ya mlima kabla hujapanda.
Asante sana.
Umeshabarikiwa.